Hello watu wangu, of course it's your guy Mr. Inabit, the online DCI, the most handsome man in Africa and niko karibu kuingia worldwide sahi. So guys, I'm so happy because issue ya Miriam venye mliona imeisha and nimefurahi sana amesaidika. Now we are up to another case na tuko hapa na kijana sijui ajiintroduce peke yake kwa sababu nikiendelea hivi nitamtusi next.
Of course, it's your favorite guy in front of the camera now. Also in front of the camera, yani mtoto wa Chief Inspector Mwala mwenyewe na the only person to successfully qualify from Cobra Squad.
Yeah.
Yani na chill with number two most handsome person in the universe, yani in the world number one, but me in the universe, you know that. And of course, yeye ndio the only mtoto fupi round in the area, yani ndovu binadamu. And of course I'm on my side niko na ako na mwanya na bado he can chew you, Mr. Charles himself. Lakini pole usinipige tafadhali.
As I no, no, sina shida, niko sawa. As always, ladies and gentlemen, gentlemen and ladies, is your boy DCI Charles again on the screen, on a different time, always working with you. So I feel fiti.
Mhm.
I feel welcome.
Team strong kabisa.
Team Strong. But then I need that shirt. I
Yeah, yeah.
Iko
need that shirt, yeah.
Ah,
kwa njia, iko kwa
Team
inakuja inakuja, iko
njia,
Strong, nuggets.
kwa njia, iko kwa njia ya.
I need an order.
iko kwa njia.
Pia wanaweza place orders, ndo?
Yeah,
We
Yeah, yeah, yeah.
yeah.
need orders for the Team Strong.
Yeah, yeah.
Team Strong, but let's get to what kitu imetuleta leo hapa. My guy Nyandika.
Yeah, yeah.
Mhm.
So bro, huu kijana
Mm. Sipendangi kuona sura yake juu sura yake inakuja na kesi, inamaanisha sura yake ikifika inamaanisha
ndio hiyo sasa.
Like,
kazi ianze.
Mhm. Ndio hiyo sasa.
So for today najua kesi ni yako.
Mhm.
Nitakwambia pole ndugu, leo ulali.
Anyway guys, mimi ndio kitu nafanya. Aya, afadhali nisilale lakini mtu asaidiwe pahali fulani.
Yeah.
So bro, unajua ukituleta hapa kuna kitu najua nataka kutuambia. Hakuna sherehe, hakuna kuku tunaenda kuchinja pahali.
Mm-hmm.
So si utuambie ni nini hiyo bro? Hiyo tunataka utuambie hapa tujue kitu ya kufanya bro.
Mm-hmm. Na nimeona kuna mgeni uko naye hapo,
Yeah.
oh, yeah.
so I'm wondering what is happening.
What's up? Oh, I have not briefed you about anything.
Mm-hmm.
So basically today tuko hapa. Obviously nimekuwa hiyo place for long.
Yeah, yeah.
You know people wamekuwa wakiuliza mko wapi? Karen ina the base, si ndo? Tuko Karen, si ndo?
Yeah.
Mm-hmm.
So my guys, on a serious note, nimekuwa maraundi kiasi hapa, then someone approached me out of nowhere. Niko tu napita, I was not doing anything.
Mm-hmm.
Nikasikia oh, mara oh, nimesikia sijui unasaidia watu, niko like watu wapi nimesaidia?
Mm-hmm.
Yeah? But I had to take time, sit down and listen to the, yeah, she's a mother pia.
Mm-hmm.
So tukaenda tukakaa, akaniambia what's the problem yenye ako nayo. But funny enough, hata shida ikuwa yake, alikuwa anaongelea shida ya mtu mwingi.
Mwingine.
Mtu mwingine.
Akaniambia, oh, I'm a neighbor to this, I'm a neighbor to that. But I don't wanna talk much. What I'm gonna do right now ni I bring, oh, she's called Tatiana.
Mm-hmm.
So akikuja nia mtakuwa mnamuita Tatiana, but she'll introduce herself, then we listen, mjue why I need you guys to be here, right?
Yeah, yeah.
So my guys, let's welcome my girl Tatiana on set. Sitaka hapa.
Yeah, ataka tu hapo.
Yeah, Tatiana.
Asante.
Hello, sasa uko fiti?
Hi. Niko poa.
Uko salama? Yeah, usishtuke mbona tuko na timu kubwa na nilikuwa solo at that time, sawa? Si tuko hapa.
Mm.
Say hi to the people, tell them your name.
Hi guys. My name is Tatiana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yeah, mtoto anaongea vizuri.
Sauti ya toa nyoka pangoni hiyo.
Eh, nyoka pango.
Charles, nadhani ulisema kuna mtoto na bwana.
Eh, ni joke.
Oh, ni joke.
I'm joking. Manze, kwani hujui jokes?
Ah, ni sawa basi.
Hujui jokes?
Ah,
Bruv, Nyandika, Team Strong, my guys, Team Strong.
Yeah, yeah.
I think I did my part. Tuko hapa. Now it's your time to talk to Tatiana.
Yeah.
Awafungulie kitu, then you get a surprise because after this you're going to have, acha niwaambie bedha, a sleepless night. Mi nakwanga na sleepless night before mkwe na sleepless night. So what I always do, I bring you the problem, tunakuwa na the sleepless nights, but we make sure someone is somewhere very safe.
Ni Yeah, yeah.
Tunapatana my guy. Team Strong.
So Tatiana, welcome on set.
Yeah.
Usituogope. Sisi ni binadamu tu wa kawaida kama wewe, na tumeletewa hii issue na Charles. Najua hatuwezi muamini tu sana, so tulikuwa tunataka tusikie kutoka kwa the horse's mouth, ndo tujue ni wapi tunaanzia na ni wapi tunamalizia. Yeah.
Yeah, and as Team Strong members, the way you see as printed on our shirts, this is the cases that we handle, and we have a good track record kwa vitu zenye tumefanya. There are so many people hapa nje tumeweza kusaidia if we are able. Kuna kesi zingine zenye maybe haziwezi kwa mikono yetu, we leave it up to only God, si ndio? So you speak your truth, please usitudanganye jua wenye tunadanganyanga. Charles atakuambia penye si wapeleka, tunaenda tunawasalimia kidogo na wanaongea laini. So I'll start it off very simply. We ni mkaaji wa hapa?
Yeah, mimi ni mkazi wa hapa.
Wewe kukuja hapa, tatizo ni lako ama la mtu mwingine?
Ni la rafiki yangu Terry.
Oh, anaitwa Terry.
Rafiki yako Terry.
Yeah.
Kabla tuingie kwa stori yako, uko na uhakika venye umesimama hapa mbele, hii shida yenye unatuletea kwa sasa, hauisemi kwa wivu au kwa chuki, unaisema kwa uroho safi?
Yeah. Kwa roho safi.
Fine and well. Kwa uroho safi.
So before tuende mbali, mimi naitwa Brian.
Yeah.
Pia mimi hapa nimetembea tembea kidogo na nimefurahia kukuona hapa. Watu kama nyinyi ndio tunataka kwa sababu tukiungana pamoja tunasaidia society. So mimi nataka kupea fursa, yeah, you just come open au tuambie kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndiposa tujue tatizo ni lipi na the best way kwa tunaweza isolve. Yeah.
Tatua.
Yeah, kuitatua. Kiswahili kigumu bro.
Yes, actually tatua, tatua.
Yeah.
Sawa, bila kukuweka sana, mwende uanze.
Yeah, Terry ni rafiki yangu. Niliolewa hapa pia akakuja akaolewa. Yeah, tukaanza na marafiki. Wakawa na bwanake tu vizuri. Lakini ilifika time yenye Terry ameshika ball. Ndio mimi nikaanza like
Like hebu ngoja, nadai we get to be clear on each point, sawa? Juu me I have the long story na mimi story si tuliongea nayo story for around 2 hours. Awambie, uambie the time umeona hapa, umeolewa, jirani yako. We want every fact and detail, so tukianza kuwork on the case tunajua Tatiana ametuambia Terry ilikuwa hivi, tumekuwa naye marafiki kama vile mlikuwa mnaenda nini mambo na mtoni nini, tunaelewana? You make every Juando the team strong. These are the guys mtakuwa na work now, watakuwa na kusaidia. Mimi maybe nitakuwa nimekuacha kwa mikono ya, so they need every detail na kila
Point.
Kila point, yeah.
point, but pia tuelewani, mnauli ndo kesi iko inaenda kukaa rahisi, sawa?
Tunauliza, yeah. Yeah.
Yeah.
Sa Terry ni rafiki yangu. Venye aliolewa hapa, tukakuwa marafiki, tukaelewana, tukakuwa kama sisters.
Yeah.
Yeah. Sa ikakuwa yani najua kenye anapitia na mimi anajua kenye napitia. Lakini ilifika time yenye kama venye alishikanga tu ball hivi. Bwanake kakakaa si mtu mwenye unamuelewa. Eh, ikafika.
Bwanake wewe kama kuja hapo umekuwa ukimwonaonaje?
Bwanake wewe.
Alikuwa the first time alikuwa tu poa. Alikuwa husband mpoa tu. Lakini venye ilifika tu Terry alishika tu ball hivi. Nika alianza kuact vibaya vibaya, vitu zenye haziko normal. Mpaka venye Terry alifikisha, mpaka penye yani unasikia makelele kwa nyumba ni kaa Terry, yani wanapigana, ugomvi. Yani hata unasikia kwa nyumba unashangaa what is happening.
So hiyo ni kawaida ya familia wapi, maybe wanaweza chapana chapana mara moja mbili hivi.
Lakini hiyo ni kawaida ya marriage ama nini, watu lazima ukosananga na wanapigana. Eh.
Eh, hata kama ni kuchapana, ilifika mpaka time yenye husband yake alikuwa anaenda kwa bar na kunywa pombe.
Eh.
Anakuja tu anapiga makelele, mpaka tunasikia tu.
So unamaanisha hivyo kutoka mwanzo hakuwa mlevi?
Ah, kutoka mwanzo hakuwa mlevi. Venye yani Terry alishika tu ball akaanza kuact vitu zingine haziko poa.
Na unasema mmeolewa pamoja, as in wewe ni neighbor yake?
Mimi ni neighbor wake.
Ile distance ya nyumba yako na yake ni kaa gani?
Ah, si mbali sana. Unaweza kaniambia saa house yangu iko hapa. Na yake tuseme kaa si mbali sana. Hata si mliona ama?
Eh.
Yeah, si mbali sana. Naweza nikasikia venye wanaongea. Yeah.
Ni ile nyumba yenye tulienda tukaona.
Yeah, the house.
The one you showed us.
Kuna ile leave The other one.
Mm.
Yeah, kuna ile nilionyesha before, nikawambia I got a case and I'll bring you some nice girl.
Mm. Mm. So that is her house ama ni the house to the neighbor?
That's no, that's her house. That's her house.
Uh.
Hiyo ni her house.
Oh.
Hapo ni mali anaishi ya na family.
Okay.
Yeah.
So mimi hivyo kwa Terry ni hapo tu kando.
So unaweza kasikia kila kitu yenye inaendelea.
Like yeah, the one
Eh, naweza nikasikia.
Eh.
ile design wanaishi
Mm.
Mm.
hadi yule akikanga vitunguu zile ile shh,
Mm.
Yeah, huwa nasikia huko.
sikii unasikia manze, lazima
Nasikia.
Yeah.
Mm.
usikie. So it's a very near place.
Oh.
Okay.
Yeah, they are very close, they share the same fence, imagine.
Yeah, yeah. Oh.
Yeah.
Okay.
Mm.
Okay. Now we can get continue.
Sasa Terry unapata kama husband yake amekuja amepanga anaanza kumkimbisha kwa barabara, yani tunasema what is that? Ya, unapata sometimes ameumia mguu amewekwa bandage.
Okay.
Mpaka kuna siku ingine hapo alimchapa akamchapa mpaka kwa barabara usiku, ilikuwa saa 2
Mhm.
Kwa barabara.
kwa barabara.
Mhm.
Anamchapa, yani amuoni huruma. Na hivyo ako na ball ya 7 months.
Mm.
Hey.
Sana kama nampata hapo, ananiambia ka Tatiana. Namwambia si ukam tuingie kwa nyumba. Tunaingia. Sasa tukaanza kukaa na yeye, bwanangu hakuwa amefika.
Mm.
Ndivyo alikam hivi kama saa 3 hivi akakam.
Mhm.
Sasa unaona yani bwana hawezi kafurahia,
Yeah,
Mhm.
anashangaa.
yeah.
Mhm.
Mbona anafanya hivi mpaka saa hii usiku?
Mhm.
Sasa ndio akaniuliza, kwani Terry anafanya nini hapa? Nikaenda kumueleza, unajua mabwana ni watu wa understanding vitu.
Yeah, yeah.
Kaanza kuteta, ai we huoni. Sasa ndio kesho asubuhi ikafika nikaambia Terry itabidi tu uende juu bwanangu amenikalia mnoma sana, siwezi nikamuelewa. Sasa ikabidi tu aishie.
Mhm. Ukamfukuza.
Sikumfukuza, kutoka hiyo siku akanijamia tu aje niongelesha.
Mhm.
So like mliongea for once na kajam.
Akajam tu nikamwambia bwanangu ameniambia.
Oh, okay.
Akaishia.
Mhm. And what happened after that?
Hakutuwahi bonga kabisa.
Hamjaongea. Hey, ebu so what I'm trying to get is ngoja kwanza, bwanako na bwanake, since you're neighbors, bwanako na bwanake wanajuana.
Walijionanga penye stima yetu iliharibika, bwanake ni electronic, tukamwita tukamwambia kuja tutengeneze, hapo ndio tulianzanga kujuana juana.
Mhm. Mhm.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
So wanajuana. Sasa kwa nini bwanako akatae help kutoka kwa neighbor?
Wanajuana.
Akatae kuhelp neighbor.
Hapo ndio sikuelewa kabisa.
Ehe. So bwanako anajua what has been happening.
Namuelezeanga lakini nakaelewangi.
Mhm.
So after maybe umemtoa ameenda kwake.
Mhm.
What happened next? Like okay, hata kama mko mna communicate, nini ili happen kwa Terry?
Ilibidi siku moja nilikuwa naenda kutembea, yani kutafuta vitu tu za nyumba. Like ilikuwa tu siku, nikapata bwanake ako kwa bar, nikashangaa what? Ule ni bwana ya Terry ako kwa bar, anakunywa pombe.
Mm. Mm.
Nikashangaa, ikabidi tu nikatafuta vitu nikarudi home.
Mm.
Sasa ndio kwa nilikuwa nataka kuambia Terry, tena nishindwa kumueleza juu ameninyamazia.
Mm. Mhm.
Siwezi nikaanza kumuongelesha.
Mhm.
Tu pia mimi nikanyamaza.
Mm. Na hebu nikuulize, so before uko na uhakika bwanake hakuanga hivyo kabisa, hakuanga na kunywa?
Hakuanga hivyo. Kabisa, kabisa.
Na kwa venye wewe unaelewa, kuna kitu imeshaifanyika mbaya kwa side ya familia ya bwanake yenye imemchange ameanza kukunywa pombe?
Hapo sasa ndio sielewi kabisa.
Mhm.
Juu hata Terry akangi na mimi sana niambie secret zake sana.
Mhm. So Charles, ulikuwa umeniambia ati ni kama huu bwanake alipoteza kazi ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah.
From my findings ni bwana Terry alipoteza kazi.
Mm. Mm. Mhm.
So baada ya kupoteza kazi, sasa sijui ndo the reason of late analewa juu like analewa, unajua kulewa namaanisha like si atajielewa, ni atalewa, atashikwa iko kwa pikipiki, analala kwa mtaro, unaona, aletwe kwa home, akishafika home anaanza kupiga Terry vibaya sana, unaona.
Mm. Mhm. Mhm. Abebwe hadi nyumbani. Mm.
So hadi imagine ndio imekuwa concern kwa neighbor, amekuja kutafuta usaidizi juu
Usaidizi.
Saidizi.
the Terry we are talking about na my girl ya Tatiana, the Terry hasemi, unaona, unaona ndio amekosana.
Mhm. Amekosana.
So I thought mnaweza handle hii case. So after losing the job actually
Mm.
na dem wake kukuwa pregnant, so I don't know between the two things gani na mwari juu personally mimi ama wewe, your wife akiget pregnant haifai kukuuma,
Mm. Mm. Mhm.
Okay.
una get, unafaa kufurahi juu you've been married for around 3 years.
Unafaa kuwa furaha.
Unacheki umepata hadi mtoto, unaona, that's a blessing.
Nimepata mtoto, hiyo ni blessing manze. Yeah.
But sasa Kwanza after amepata mtoto, vita imekuwa mbaya.
Maybe imekuwa wazi.
The kid is almost one year.
Yeah.
Na get imekuwa vita, imekuwa nini, kijana analewa analewa, kazi aliacha, pesa yenyewe sijui inatoka wapi. So I'm just confused. That's why I needed a strong team, and the only strong team I know about is Team Nyandika, Team Strong, Team Jenny Claytonia, Team Saiti. Ndio maana tuko hapa. I brought you Tatiana to make the points right.
Yeah.
So Tatiana, na wewe kaa concern neighbor, tunaelewa umeendea Charles for this case.
Yeah.
Kwa nini uje advice your fellow neighbor aende amripoti kwa chief ama kwa makarau ili aweze kusaidika, bwanake ashikwe awekwe ndani?
Yaani venye naingilianga tu hiyo story, ananyamaza tu, hawezi kaongea kitu.
Sasa basi wewe kaa neighbor, chukua hiyo hatua wewe kivyako, enda kwa makarau.
Ndio kwa maana niliona kijana huyu akipita niko na anasaidia watu, ndio kwa maana nikaamua kumueleza. Na nimeona leo amesikia.
Okay. Leo amesikia. So okay, anyways, we handle cases like this. Brian Nyandika, but there's something that is not making sense. Huyu bwanake, okay, now have you ever seen any wounds on Terry herself?
Kiona ameumia umia.
Ameumia.
Akiwa
Akiwa na ma alama alama kwa mwili. Yaani like anachapwa vibaya sana.
No, haujai hii time yote yenye unasikia makelele, we mwenyewe huwezi jitoa kwa nyumba yako tu uende uangalie?
Ai, siwezi, unawezaje kaingilia watu wawili? Pia si utushikanisho tu ndani uchapwe.
Lakini ukisikia mtu akipiga nduru ile side ingine, hakuna kitu ndani ya roho yako inakwambia acha niende nifungue mlango nione chenye inafanyika?
Yeah, unasikia huruma, unasikia vibaya, unashangaa mbona wana fight. Yaani venye huwezi ukaingilia ndoa ya watu, unaona? Yeah.
Anyways, pia mimi nimeelewa what is happening hapo at least I can say basi hatua yenye umechukua ni kukuja kusema. But have you hatua, hey, anyways, hatua yenye umeshaichukua ingine ni kuongea naye vizuri. Si ulisema ni best yako?
Ya kuongea ni best yangu sana.
Okay, huyu mtoto wao saizi ako miaka kaa ngapi hivi?
Amefika hapo one year hapo hivyo, lakini siko sure.
So huyo ni mtoto basi, vita zikipigana ako at risk vibaya sana.
Around one year hivi. Haezi jitetea. At risk vibaya sana.
Cause unajua unaweza pata maybe mama anamtumia kama kujidefend asigongwe.
Imagine.
Unaona?
Unaweza pata ona
Ama baba pia anamtishia kupitia huyo mtoto. Unaona? So kuna vitu mbili ziko hapo. So mtoto kwa maisha yake bro, hapana.
niambia anarusha machupa hapo mapanga, niambia akisikia na mtoto. Yaani unakuwa na ile feelings ya mtoto.
Okay, anyways, I understand. It's good no, finally umeteka hatua ya ku contact someone, ku say to someone else. Do you know the family of this woman?
Si sana.
Hamjafikiana undani hivyo.
Ndani kabisa.
What about the father side?
Father side tu ni kumuona akifanya job yake, hivyo tu simple.
Hujaji-involve hivyo.
Yeah, sana.
Okay.
Bro, hii itabidi basi sisi
Hii itakuwa kazi ngumu. Mm. Na nataka nikuulize bwanake anakuwa wingi wewe personally uingie huko kwenda kumwona?
Hapana, nakuja tu bwanake anatoka ndio tunaenda tunaongea na Terry. Ama sometimes Terry anakuja tu kwangu most of the time.
Mm. Sasa kwa nini akatae wewe ni rafiki?
Yeah, mi ni rafiki yake ananielewa. Sijui kama anadhani Terry anaweza kaniambia vitu zenye humfanyia sana sasa. Sielewangi hapo.
So wewe kuingia kwa hiyo boma ni senye tu ametoka.
Ni once ametoka tu.
bro.
Mm.
Hapo sasa, hapo naona inabidi sisi wenyewe
Tufike hadi hapo.
tufike mpaka hapo,
Tujione chenye inafanyika.
inabidi
What kitu tutafanya wa kwanza, we find Terry.
Mm. Mhm.
Ama nyi mnafikiriaje? Me, I think the next thing here, thank you by that Tatiana
Mm.
Aya.
for ku try kusaidia your friend.
Mhm.
Yeah, these are the right people wenye uko now.
Yeah.
We'll try our best. Mali tutafika, tutajaribu. Na get, we'll just try to give it our best.
Yeah.
So guys, what to do first, this is a very hard case, but msijali. We'll do as usual as we do. Find Terry kwanza. Terry is the only way we are going to get the access kwa hii nyumba tujue what's happening here. Hapa tuko tuna story, hatujajua the real person. Getting the real person and the real thing is going to bring everything.
Unajua kenye nakuanga ni bro, unaweza pata maybe Terry ndiye mwenye makosa
Niambie, niambie.
Mhm.
No,
ama unaweza pata, unajua
You don't have to just believe anyone
no,
hatutrust mtu, unaona,
blindly.
no, I'm not okay. That's why nasema kesi tunaipeleka polepo.
Pole pole.
We have the story.
Yeah.
Who next?
Terry.
Personally wewe tunafaa kutafuta ni mtoto wa Terry?
Hapana,
Ah, zi.
Bwana ya Terry.
ni Terry.
Okay, na mimi nikisema tutafute wote pamoja.
Wote pamoja.
Yeah.
Iko sawa. The either way, the thing that will work will be there, sawa?
Yeah.
Any ikiwork, saiti ikiwork, tuko na bwanake na yeye at the same time, tutaenda.
So the only thing pia sisi tunafaa kujua ni ukweli and what's going on.
Ikiwork,
Only that. Hatutaki kusema tu tunaenda huko maybe in favor of Terry.
no,
Unaweza pata ni Terry hata inajapanga bwanake lakini Terry anapiga nduru. Unaona?
Maybe. Yeah, we are not sure, we are not sure.
Maybe so kenye iko. Yeah, we're sure.
We are just starting. It's just a start.
Yeah. Yeah.
It's just a start.
Just a thought. Nataka nikuulize. Umesema the husband usually uses alcohol, si ndio?
Yeah.
Apart from that, umeshamuona akitumia any other type of drugs?
Hapana. Kumtandika tu na kukunywa.
Na umesema alipoteza job yake. Anapata wapi pesa ya kukunywa pombe yote?
Sasa hapo ndio sielewi, mnaweza mkapata Terry mumuulize, hapo ndio sijaielewa kabisa.
Alafu na wewe umekuwa rafiki ya Terry for some time. Umemwona akifanya fanya mchezo hivi hapa nje akiwa na maybe wanaume wengine, kitu kama hiyo?
Yeah.
Ai, hapana, Terry sijawahi.
Usiseme hivyo juu
Usimtetee kwa sababu ni rafiki
Mi
unamtetea juu ni
yako.
nasema tu ukweli.
rafiki yako.
Ule ni kaa sister yangu na siwezi nikaona akifanya mabaya nimruhusu.
Uh-huh.
Yeah, namrekebishanga sometimes.
So hujaona Terry na mwanaume yoyote mwingine hapo?
Sijawahi. Sijawahi.
Huo mtoto uko na uhakika ni wa Terry na bwanake?
Yeah. Yeah, niko sure.
Eh. Okay. Juu mi si get sense ya mwanaume anakuja anaanza kuchapa bibi yake na walikuwa sawa kabisa. Na hebu sio kwa ubaya, umeshaona bwana Terry na mwanamke mwingine mahali pa ukitembea, si umesema unatembeanga sana kwenda market na unampatanga hapo kwa bar. Hapo kwa bar umeshaimuona? Kwanza unampata aje kwa bar? Unaendanga kwa bar?
Hapana, ilikuwa tu napita, nikamuona tu akiingia.
Ah.
Ni baiko kwa barabara.
Eh, iko kwa barabara.
Yeah.
Just like yani unasii tu mtu kwenda ndani.
Okay.
Umeshaimuona na wasichana hapo ndani?
Hapana, tu wanaume tu.
Mm.
Group. Sasa hapo ndio sijui ni group hudanganyana ama hapo ndio sijaielewa.
Bwanako wewe personally anakunywa?
Ai, hapana.
Unajuaje?
Unajuaje sasa?
Si maybe anaendanga anachapa bia moja na bwana ya Terry.
Ai, hapana, sijaimpata like hajai come home. Yaani hiyo nayo naweza nikakukataza.
Okay. Wewe uko na mtoto na hauna?
Bado hujaza. Okay.
Okay.
So kenye iko bro.
Unajua pia huyu anaweza kuwa anasema hii story yote juu ya wivu ama juu bwana yake maybe pia alienda akatembea na Terry. So we don't know, sio ati naisema kwa ubaya.
So kenye iko ni so kenye iko.
Unaona, sisi tuko kwa dark.
Yeah.
Si, tunataka kujua kila kitu. Kenya iko.
So we give it a benefit of doubt kenye iko. Kenye iko saa hii ni tutoke tuende tuangalie huko hiyo place.
Yeah.
Saa hii bwanake yako.
Naweza pata ametoka.
Unaweza pata ametoka.
Eh,
So let's go and peep. Unaona?
Twende tupipe.
Tuende to peep. In any case,
Actually, what's the time? What's the time? Time?
It's around 5:55.
5. Best time.
best time.
Best time.
Best time.
Yeah.
So tuende hapo tuone kama tutapata Terry, pia tusikie side yake before we make any conclusion or rather any move. Si ni kweli?
Yeah. Yeah.
So I think for now tutoke tu saa hii tuende.
Na ujue kwa uhakika kama unatudanganya na hii story yote ni ya upuzi. Ah? I promise you this. Kuna nyumba yenye inaitwa Nyayo, although hatujaibeba hadi hapa, but tunaweza ka makeshift a new house hapa. Na ukiingianga Nyayo, tuna communicate na wewe moja mbili tatu non-verbally, hatuongeangi na mdomo, si ndio?
Inakuanga kifo. Na ni verbally.
Lakini wewe utaimba ka tarumbeta.
mi niko tu sure, siwezi nikawadanganya.
Haya.
Haya basi,
Mtajionea.
Acha tuamini tu hivyo.
wacha tuamini.
Ah.
So kama kawaida guys, you are watching Brian Nyandikaah Show, na enda hapo chini, wacha comment yako, finya share, share kwenda kwa watu wengine wapate ujumbe. Pia subscribe kama wewe ni mgeni, be one of the family kwa sababu home is the best kama kawaida. So kama kawaida, I will see you in a bit.
And again.
Tuende basi, tuende.